Hello mpenzi mtazamaji wa Benciko Creativity. Hapo awali kwenye intro nilikwambia kwamba nimekuja kutembelea chuo ambacho kinatoa degree 5 Tanzania. I mean chuo ambacho kina mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya ardhi. Chuo cha ardhi ambacho kinahusika katika masuala zima ya construction. Na aliyekuwa kulia kwangu huyu ni rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo hichi. Nilikwambia kwamba leo katika Step tupo naye Mheshimiwa za muda huu.
Salama kabisa, habari yako?
Salama, sijui wewe.
Salama kabisa. Karibu sana Chuo Kikuu Ardhi.
Naam, nashukuru sana japo nimekuja kujifunza mengi sana. Mheshimiwa, kwa haraka haraka wapenzi watazamaji wa Benciko Creativity wanatamani kukufahamu, unaitwa jina lako, unaitwa nani na unasoma kozi gani labda katika chuo hichi cha ardhi?
Naam. Asante sana, asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Innocent Alex, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi ninayesoma kozi ya usanifu majengo na uchoraji wa ramani alimaarufu kama architecture, na niko naingia mwaka wa 5 katika mwaka wa masomo unaoanza mwezi wa 11. Asante sana.
Wow, so wonderful. Masuala ya
Usanifu majengo, yes.
usanifu majengo. Kipindi tuko kwenye history tulizungumza masuala mazima ya architecture technology. Kwa haraka haraka katika chuo hichi wewe una vyeo gani, au labda tofauti na vyeo vya urais una vyeo gani vingine?
Asante sana mtangazaji. Kama ni unavyoniona, mimi ni rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo hiki na nimewahi kuhudumu nafasi mbalimbali. Nimekuwa naibu waziri wa Wizara ya ICT, lakini pia niliwahi kuwa katibu mkuu kiongozi katika serikali ya 15 chuo hiki. Asante sana.
Okay. Siku ya leo kwenye Step, wapenzi watazamaji wa Benciko wanatamani kujua mengi sana kuhusiana na wewe. Kwanza kabisa, hebu tupatie historia na safari yako yote ya uongozi kwa ujumla. Ilianzia wapi na ikafikia wapi? Aidha kwenye ngazi ya shule ya msingi, sekondari kama ulipitia advance na hapa chuo, nafasi zote zote ambazo umepitia katika swala zima la uongozi wako.
Asante sana mtangazaji. Safari yangu ya uongozi imeanzia mbali sana. Na actually naweza nikasema hii ni talanta ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, na hii talanta huwa zinaonwa na watu wanaokuzunguka. So far mimi uongozi nimeanza toka niko shule ya msingi. Nimeweza kuhudumu kama class monitor ndani ya darasa langu toka darasa la 3 mpaka darasa la 7. Lakini baada ya hapo mimi nimefanikiwa kusoma seminari kwa miaka 6. Na katika seminari ngazi yangu ya sekondari nimeweza kuhudumu kama sports captain ambaye nilikuwa ni darasa, nilianza kuwa sport captain wa darasa langu, lakini baadaye nilifanikiwa kuwa sports captain wa shule Maua Seminary. Lakini baada ya hapo nilifanikiwa kuendelea zaidi kwenda katika advanced level ambaye nilifanikiwa kuwa waziri wa afya ndani ya shule yangu. Lakini mbali na kuwa waziri wa afya niliweza kupata pia uongozi mbalimbali ndani ya advanced level yangu. Nafikiri pale ndo naweza nikasema ndipo nyota yangu ya uongozi ya kuonekana kuwa kiongozi iliweza kuanzia pale. Nilifanikiwa kuwa nilikuwa waziri wa afya katika advanced level, lakini pale pale niliweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika tunaita ni vyama vya kitume ndani ya shule yangu. Kilikuwa ni chama cha Legio Maria. Lakini kwa nini nilichaguliwa kuwa mwenyekiti chama cha kitume ilhali nilikuwa tayari ni waziri? Kwa sababu you can't hold two things at a time, wazungu wanasema. Ni uwezo wangu na upekee wangu ambao nilikuwa nao katika uwasilishaji wangu wa hoja, nini nakifanya na nilikuwa ninataka nini kwa ajili ya vijana wenzangu katika kipindi kile. Lakini pia niliweza kuwa school captain kwa wakati huo huo. Nilikuwa ni school captain katika advanced level form 5 na form 6 wa shule nzima. Kwa hiyo niliweza kuliongoza darasa langu, lakini kwa wakati mmoja niliweza kuiongoza timu ya shule. Kwa hiyo you can see nilikuwa na vyeo vitatu kwa wakati mmoja kipindi ninasoma. Asante sana mheshimiwa. Na nilivyofanikiwa kuungana na Chuo Kikuu Ardhi, safari yangu ya uongozi ilianza mwaka wa kwanza. Niliingia mwaka wa kwanza, at first nilivyoingia sikuweza kuwania nafasi ya ubunge ndani ya darasa langu, lakini nilionwa na Kundi la watu marafiki zangu ambao nilikuwa nao waliona na kitu fulani ambacho kinaweza kikaleta impact ndani ya darasa langu, na niliweza kushawishiwa, lakini niliweza kujiangalia dhamira yangu ni nini katika uongozi. Nilijitathmini kwamba tayari nimeshahudumu katika uongozi mbalimbali katika safari yangu, lakini I am able, na kama am able, hii ni sauti ya Mwenyezi Mungu kwa namna moja au nyingine. Naweza nikasema kuwa kwangu mimi kiongozi ni safari ambayo ni kama thanksgiving ambayo nina offer Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni talanta aliyonijalia. Kwa hiyo ninamtumikia Mwenyezi Mungu kwa kuwatumikia watu wake. Na ndipo niliweza kugombea nafasi ya ubunge ndani ya darasa langu mwaka wa kwanza, na nikafanikiwa kushinda kwa kishindo kikubwa sana sana sana. Katika mwaka wa pili sikusimama kwa sababu waliona uwezo wangu na walisema, you guy una deserve, endelea, hatutegemei kama kuna mpinzani yoyote ambaye ataweza kusimama kwa ajili ya ku compete na wewe. Niliweza kuendelea, lakini wakati ule niliweza kuonyesha uwezo wangu mwaka wa pili, na nilionyesha uwezo wangu katika organization za entertainment events ndani ya chuo kikuu Ardhi. Ukifika hapa wananiita the king of entertainment. Kwa nini?
The king of entertainment.
Yes.
Yeah.
Kwa nini the king of entertainment? Kwa sababu nimekuwa ni mwanafunzi ambaye nikishika event yoyote ndani ya chuo kikuu Ardhi, hasa entertainment events, lakini pia events mbalimbali ambazo nimehost ndani ya chuo kikuu Ardhi. Nimehost event ya school yangu ambaye tuliita kama Sakem Maspeto, na tuliweza kuhost event ambayo tuliita Sakem Day, na nilikuja na creativity moja ambayo ilionyesha ubunifu wangu na ilionyesha uwezo wangu so far, ambayo iliweza kunipatia mimi unaibu waziri wa ICT kwa sababu niliona through that spotlight. Niliweza kuintroduce Mr. Sakem, niliweza kuintroduce Miss Sakem, niliweza kuintroduce categories mbalimbali ndani ya skuli yangu, na nyingine zilikuwa ni the smartest and influential guys ndani ya skuli yangu, pamoja na best dancers, comedian na kadhalika. Katika hii event niliweza kuonwa uwezo wangu, naweza nikasema I was the main organizer ambaye niliweza kuorganize, nikapata ma judge, nikapata awards, tukaweza kuwa certify wale washindi wote, na baada ya hapo appreciations zilikuwa kubwa sana. Naweza nikasema haya ndio yalikuwa matunda ya kuwa kwangu naibu waziri wa ICT. Lakini sio hilo tu, nilivyokuwa naibu waziri wa ICT niliweza kuhost baadhi ya event ndani ya serikali ya Aruso, na mojawapo nayejivunia ni event ambayo niliweza kuitengenezea jina na sio nyingine, iliitwa The Big Bang Bash. Actually ni event ambayo ilikuwa ni ya kihistoria sana chuo kikuu Ardhi, lakini iliweza kunitengenezea mimi platform ya kujulikana zaidi ndani ya chuo changu, lakini iliweza kuentertain wanafunzi wengi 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 sana, bila kusahau Miss Ardhi University ya 2021 2022. I was there, nilikuwa ni katibu msaidizi ambaye tulifanikiwa kuifanya pale Mirado Hall. Nafikiri haya ndo matunda ya uongozi wangu ambaye nilienda nikawania nafasi ya makamu wa rais, lakini sikufanikiwa kupita. Lakini kwa sababu ya uwezo niliokuwa nao, aliyeshinda urais aliweza kunipatia nafasi ya ukatibu mkuu kiongozi ndani ya serikali ya 15, na niliweza kuhudumu. Baada ya hapo niliweza kuwania pia nafasi ya urais kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kutumikia watu, na nimefanikiwa kushinda mwaka huu kwa kishindo kikubwa sana. Asante sana mtangazaji.
Okay, sasa hapo hapo kwenye kutia nia kugombania nafasi ya urais, kuna changamoto gani ambazo ulikumbana nazo na ulitumia ways zipi, au nyinyi kwenye masuala ya architecture mnasema tools, ulitumia tools zipi kusolve zile problems ambazo ukutana nazo?
Ndio. Asante sana mtangazaji. So far, kwa nini urais? Nina hamu ya kufundisha nini maana ya uongozi, na ndiyo dhamira kubwa ambayo naifanya katika serikali yangu. I'm doing the leadership, naweza nikasema studies kwa wanafunzi wenzangu, na Katika challenges nilizozipata, nilipenda nifanye kwa kufundisha, kwa sababu mimi naweza nikakwambia 100% mtangazaji, hamna aliyekuwa anajua Innocent Alex atashinda urais.
Wow.
Yes. Lakini nilifanya kwa kujenga hoja, na kujenga kwangu hoja kuliweza kutengeneza trust kwa watu. Sikufanya kampeni kwa kudhihirisha kwamba I'm capable more than mtu fulani. Hapana, lakini nilifanya kwa kufundisha. Kwanza niliwaunganisha watu. Nilitaka nionyeshe the skill na the ability nilionayo katika kuunganisha hawa watu. Na nilivyounganisha hawa watu ni katika school mbalimbali.
Yeah.
Nilivyounganisha pale niligain trust yao. Na nilivyo gain trust yao niliweza kutengeneza hoja kupitia wale watu, kwa sababu siku zote huwezi kushinda bila kutumia watu. Na kama wewe ni mzuri katika kutumia watu, mtangazaji, utafika mbali sana. Kwa hiyo challenge zote nilizozipata mimi, I solved them kwa sababu niliwaweka watu pamoja na niliweza kutumia kila mtu kwa uwezo alionao ili tuweze kufanikisha adha yetu.
Moja. Bwana, Mr. President hapa kanambia nikitumia watu vizuri nitafika mbali.
Yeah, sure.
Waswahili wanasema mwalimu wa Mase, ulisema tufiki mbali, hapa ni wapi? Hapa ni Ardhi. Na alikuwa kule kwangu sasa hivi, huyu ni mheshimiwa rais wa serikali ya wanafunzi ndani ya chuo cha Ardhi. Mheshimiwa, apart from urais, tuzungumzie wewe personal, mafanikio ambayo unayo wewe binafsi.
Ndio.
Kwamba kuna mwingine unakuta anasoma lakini ana mafanikio yake, kuna biashara zake anazifanya nje ya chuo, kuna shughuli zake ndogo ndogo anazifanya nje ya chuo. Mafanikio yapi ambayo wewe unayo?
Asante sana mtangazaji. Mimi ni mmiliki na naweza nikasema ni Chief Executive Officer wa Smart Architects. Na actually Smart Architects tunajihusisha na ujenzi, tunajihusisha na uchoraji wa ramani, tunajihusisha na utengenezaji wa matangazo na graphics. Nilianza hii career yangu toka nikiwa mwaka wa pili kabla sijapata urais. Na so far naweza nikasema hii ni naweza nikasema ninafanya career yangu kupitia kampuni ya Smart Architects ambaye mimi ni mmoja wa founders na CEO wa Smart Architects.
Bwana, kumbe siko na rais pekee, nipo na Chief Executive au founder wa Smart Architects. Ndio maana yake.
Ndio.
Sasa kipindi tunazungumzia katika vitu kama hivi ndani ya Step, kuna kitu nataka nikuulize kidogo.
Ndio.
Sawa, kama utakuwa tayari.
Ndio, karibu.
Kwa sababu kwenye kipindi chetu cha Step huwa tuna maswali yanaitwa chemsha bongo.
Ndio.
So uko tayari?
Niko tayari.
Okay, kwa haraka haraka.
Ndio.
Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Una mchumba?
Ndio, mchumba ninaye.
Je, malengo ni yapi?
Yeah, so far kama kijana, kama unahitaji kufocus, lazima uwe na maamuzi.
Yes.
Na unavyokuwa na maamuzi kama kijana, you have to choose.
Okay.
Na katika choosing lazima uwe na focal point na uweze kupinpoint sehemu fulani. Katika safari ya ujana, mimi huwa napenda sana. Mimi ni mshauri mzuri kuhusiana na mambo ya mahusiano. Kwa mfano kama vijana wenzangu, ukitaka ufocus, you should have plans, kwa sababu we all know kwamba you can't date more than two girls, kwa sababu you'll have to make them feel the same. Kwamba utatakiwa uwaridhishe wote. Lakini if you have an intention of focusing na ili ufike mbali, you have to drop some things and you focus with the other things. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa vijana, ukitaka ufike mbali, just usiwe na mianda mianda. Na mimi siku zote sinaga mianda, naweza nikasema ndo maana nimefika hapa. Ni mtu mmoja ambaye niko very straightforward. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana, it's better u look forward. Kama you have not seen a person ambaye unaweza ukamove naye, then stay aside. Muda utafika, lakini muweke sana Mwenyezi Mungu katika kuomba huyo mtu ambaye unawiwa kuja kuishi naye baadaye.
Okay, tusiwe na mianda mianda, to stay kwenye mstari ulionyoofu. Sasa Mheshimiwa Rais,
Ndio.
katika maisha yako kuna kosa gani ambalo hutolisahau ambalo ushawahi kulifanya hata ukiwa mdogo, ukiwa katikati hapo katika safari yako ya maisha mpaka leo unalikumbuka?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mbona hili swali ni la mitego sana?
Hapana, sio la mtego, ni unajua nini?
Ndio.
Kuna makosa ambayo mtu unafanya unasema, mimi kipindi nikiwa mdogo au nikiwa shule ya msingi au sekondari nilifanyaga kosa ambalo sitolisahau maisha yangu yote mpaka unakuwa kwako. Labda kuna kosa lingine nitajua kutokea mbele, hatujui mipango ya Mwenyezi Mungu.
So far mimi napenda sana biashara. Napenda sana biashara na naweza nikasema kuna kosa moja ambalo niliwahi kulifanya ambalo nitakaa nilijute. Actually ni kujiinvolve kwenye biashara moja ambayo niliipenda sana. Niliipenda sana na niliifanya kwa muda, lakini baada ya hapo niliamua niachane nayo. Sasa ile kuamua tu kuachana nayo ndo kosa ambalo nilijikuta najiinvolve na vitu vingine na ile fedha ikapotelea kule. Wakati kile kitu ambacho nilikuwa nakionelea ningekifanya kipindi kile kiliweza kuzalisha matunda kwa mtu mmoja ambaye nilimpatia hiyo idea. Lakini sijui labda ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini naweza nikasema ni kitu ambacho nilijuta sana kipindi hicho.
Okay, lakini haijawa mwisho mpaka iwe mwisho. Sawa, tumeongea mengi sana, tumepiga story nyingi sana, tumeulizana maswali mengi sana. La mwisho, kwa sababu Step huwa tuna lengo la kuonyesha vijana kwamba zile hatua mtu amezipitia, na mwishoni kabisa tunataka tufanye ushauri kwa vijana, kwa sababu lengo kubwa la Step kuelimisha vijana na kuambia kwamba hapa ulipofanya ni sahihi, kwamba kama ulikuwa unaenda huku sio sahihi.
Ndio.
Sasa unawashauri nini vijana?
Asante sana ndugu mtangazaji. Napenda sana kuchukua nafasi hii kuwashauri vijana wenzangu. Tufanye kazi kwa sababu hakuna siri ya mafanikio bila kufanya kazi. Tunaweza tukasema sisi ni wazuri kwenye kuongea, sisi ni wazuri kwenye kuconvince watu, lakini usipokuwa mtu wa kariba ya kufanya kazi, kijana mwenzangu, popote ulipo, hakuna mahali utakapofika. Tufanye kazi in either means, kwamba utaamka asubuhi, utaenda sehemu fulani, ndiyo sehemu ambayo umejiwekea wewe kufanya kipato, do it to your fullest. Mimi huwa naamini sana, kama ni muda wa kucheza mpira, hakikisha unacheza kweli. Kama ni muda una concentrate na movie, hakikisha unaielewa kweli hiyo movie. Lakini pia kama ni muda wa kula, hakikisha unakula sana. Lakini bila kusahau, ni muda wa kufanya kazi. Kijana mwenzangu, fanya kazi sana na usimsahau Mwenyezi Mungu, kwa sababu chochote unachokifanya yeye ndiye aliyepanga. Na siku zote katika sala zako hakikisha sana unaomba mapenzi yako yaweze kutimia. Naweza nikasema nikawashauri hivyo vijana wenzangu na watafika mbali sana.
Okay, huo ni ushauri mzuri sana kutoka kwa Mr. President wa chuo cha Ardhi. Bila kusahau siku ya leo tunapewa nguvu kubwa kabisa na Swai College pamoja na Kiko Chill. Mr. President, kabla sijasahau na zawadi yako hapa kutoka kwa Kiko Chill. Kiko Chill wanakufanya enjoy chakula kizuri sana ukiwa unakula, hizo ukiwa na familia au ukiwa na mama. Neno moja kwa Kiko Chill.
Asante sana Kiko Chill, nice taste sauce. Nimeona niichukue hii na niipongeze sana Niko Chill, na nikuahidi tu kwa sababu namba yako ya simu iko hapa, tutawasiliana na nitaweza kusambaza product yako, kwa sababu napenda sana vijana wenzangu tuweze kufika mbali. Nitakutafuta na utatafutwa sana kwa ajili ya supplying ya hizi product. Asante sana.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Benciko Creativity, naitwa Ramadhani Saidi. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare our link ili kupata updates za vipindi vingine vinavyokuja ndani ya Benciko Creativity. Nyuma ya kamera ni Oningo Moses, bila kumsahau au bila kuwasahau madirekta wangu wote watu makini, Mr. Revocatus Ludovic pamoja na Sabiti Maranda. Hawa watu ambao wamenidirect mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu pendwa cha Estep. Mwisho wa kipindi kimoja basi ndo mwanzo wa kipindi kingine. Nikutakie uangalizi mwema wa vipindi vijavyo ndani ya Estep. See you when you see me. May God bless you.